Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Wa qala sallallahu alayhi wasallama, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innaha lan taquma saa, hakika haitosimama kiyama, hata tarau qablaha, mpaka muone kabla ya kiyama, 10 ayati, alama 10. Katika kitabu chetu Luma, haitosimama kiyama mpaka kabla ya kiyama watu waone alama 10. Fadhakara, Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja katika hizo alama 10, ad-dukhana wad-dajjala wadaba. Kwanza ni moshi mkubwa sana itakayoenea, pili Dajjal, tatu mnyama atakajitokeza na hali ya kwamba mnyama yule yuwazungumza, wa tulua shams, na kuchomoza jua, min magharibiha, kule unakotuka, kule unakochomoza, kule inapotua, min magharibiha. Wa nuzul Isa ibn Maryam, na kuteremka Isa ibn Maryam. Alama nyingine, wa Yajuj wa Majuj, na viumbe hawa nao kutokea. Wa thalatha khusufin, na kutapatikana kushikwa jua mara tatu. Khasfun bil mashriq, kushikwa jua upande wa mashariki. Wa khasfun bil maghrib, kushikwa jua upande wa kutua jua. Wa khasfun bi jazirati al arab, na kushikwa jua kwenye kisiwa cha Waarabu kule. Wa akhiru dhalika, na mwisho hilo, hizo alama hizo, mwisho wa alama hizo, takhruju min al-Yamani, itatokea upande wa Yemen. Nini? Wa akhiru dhalika narun, na mwisho hizo alama ni moto. Takhruju, itakayotoka min al-Yamani, upande wa Yemen. Tatrudu nasa ila al-mahshar, moto ule unakuwa unafukuza watu kuelekeza katika uwanja wa kufufuliwa huko. Itatokeza moto, watu wamefufuliwa, basi moto kama ule unawaviringa wale watu na kuwafukuza, yapeleke katika ardhul mahshari wal manshar, ambao ni wapi? Ni Sham. Kule tutafufuliwa sote, moto utatufukuza kuanzia hapo tulipo sisi tulipozikwa mpaka Sham. Rawahu Muslim, hadithi pokewa na Muslim na ni hadithi sahih. Ametaja katika kitabu al-Fitan, babu fil ayati allati takunu qabla as-saa, mlango wa kutajwa alama zile zitakazokuwa kabla ya kiyama. Min hadithi Hudhaifa ibn Usaid al-Ghifari radiyallahu anhu, huyu bwana akapokea hii hadithi. Wa qissatuhum, na kisa chao, fi hadithi an-Nawas ibn Sam'an, takwenda kuikuta katika hadithi ya Nawas bin Sam'an radiyallahu anhu, anna nabii sallallahu alaihi wasallam qal, kwa kuwa mtume amesema, fi Isa ibn Maryam, kumhusu Isa ibn Maryam, baada qatlihi ad-Dajjal, baada ya kumua Dajjal, fima bainama huwa kadhalik, baina ya kuwa katika hali hiyo. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Idh auha Allahu ila Isa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampelekea ufunuo Isa ibn Maryam, Kwa anni qad akhrajtu ibadan li, ya kwamba mimi nimewatoa waja wangu, la yudanu li ahadin biqitalihim, hakuna mtu yote anayeweza kukabiliana nao na kupigana nao. Hawa nani? Yajuj wa Majuj. Hakuna mtu anayeweza kukabiliana nao na kupigana nao. Shafahamu hapo. Faharriz ibadi ila tur, wakimbize waja wangu waingize katika Jabal Tur, wajifiche kule, wajihifadhi huko, kwa sababu hawa viumbe hawawezekani, watakuharibu wewe na wafuasi wako. Wakimbie. Mitume ambie wakimbie, yani viumbe vya kawaida ha? Hawa hawawezekani, kimbia, jifiche. Je, tuseme kwamba Mtume Isa ibn Maryam alikuwa ni mwoga? Ha? La, sikuwa ni mwoga, ni ajulishwa ukweli wa mambo yalivyo, kinyume chetu sisi kwa wakati wa sasa. Angalia hao mashababu wetu alladhina ladaihim maradhaini ajibain, shababu wetu wa sasa ana ugonjwa sampuli mbili, aljahlu waljaraa, ujinga na ujasiri. Wataweza? Waweza wewe? Nani serikali itatufanya nini? Ah, wewe huna lolote, serikali itakufanya nini Sheikh? Huyu ni mtume huyu, aambiwa kimbia wewe na wafuasi wako, kazame kwenye jabali kule. Hawa jamaa wakitokeza huku shauri yenu. Wewe maskini huna chochote zaidi ya suruali yako na shati yako, apiga kifua, serikali ni nani? Ah, baba, taratibu bwana, taratibu Sheikh. Ha? Wewe kwa serikali ni nani? Ni mfano wa kisija aliotoa kwenye mbuyu, akaambia bwana, mimi sitaka kuruka, jizuie. Akaambia ulipotoa sikujua, nitajua sasa unaporuka. Kisija amwambia mbuyu, bwana, jizuie bwana, naruka. Mimi hata ulipotoa sikujua. Sasa wewe sasa aruka ndio utanitikisa mimi hata. Sasa mtu maskini wewe huna chochote, naonyesha kifua, serikali kikafiri bwana. Serikali kikafiri kweli? Weza kuifanya nini? Ihdhar. Huyu ni mtume Sheikh, tukueni mfano. Faharriz ibadi ila tur, wageuze wapeleke kule katika Jabal Tur, waende wakajifiche huko. Wayabathu Allahu, Mwenyezi Mungu atawaleta Yajuj wa Majuj, wa hum, na wao, min kulli hadabin yansilun, kila upande watatokea, watatokea huku na huku na huku na huku. Fayamurru awailu, watapita wale wa kwanza wa Yajuj wa Majuj, ala buhairatin Tabaria, katika bahari hilo litwalo Tabaria. Fayashrabuna ma fiha, watakunwa maji yote yaliyomo pale. Wayamurru akhiruhum, watapita wale wa mwisho. Wayaqulu, watasema laqad kana bihadhihi marra ma'an, pahala hapa palikuwa maji hapa. Hajue zao wale wa mbele ndio wamekausha pale. Kuna zama fulani tulipita hapo kulikuwa na maji hapa. Thumma yasiruna, kisha waenda hata yantahu, mpaka wakome, ila jabalil khamr, kwenye jabali hilo, wa jabalu Baitul Maqdis, ni jabali ambayo liko pale Baitul Maqdis. Fayaquluna, tasema laqad qatalna man fil ard, yajua majua tumewamaliza wote walioko katika hii ardhi, tumewamaliza. Halumma, njoni sasa, falnaqtul man fi samaa, sasa tuafikiane twende mbinguni tuwaue wote waliokuwa mbinguni, ardhini hakuna mtu.
Hawajui Isa na wafuasi wako kwa pale wajifiche. Twendeni mbinguni sasa. Subhanallah, viumbe hao. Fayarmuna binishabihim ila samaa, sema haya, ngoja mwanzo waachilie viembe vyao mbinguni, warusha. Fayaruddu Allahu alaihim nishabahum makhdhuba daman, Mwenyezi Mungu atawarudishia mishale yao imejaa damu. Wayuhsaru nabiyullah, atafungizwa mtume wa Mwenyezi Mungu ashabu na masahaba wake, hata yakuna ra'su thawri li ahadin khairan min mi'ati dinar, mpaka iwe fikia hali ya kwamba mtu kumiliki ng'ombe moja katika wao, ng'ombe moja wani bora kuliko kumiliki dinari 100. Liahadikum alyawma, kwa mmoja wenu leo. Fayarghabu nabiyullahi Isa, atapenda Mtume Allahi Isa wa ashabu masail Allah, kwa Mwenyezi Mungu taomba. Fayursilu Allahu alaihim an-naghafa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaletea ndege wa ajabu, ndege wa ajabu. Fi riqabihim, katika shingo zao, wana shingo kubwa sana. Fayusbihuna farsa, watakuwa ni watakaokuwa wameuawa kamauti nafasin wahidin, kama kutoka roho ya mtu mmoja, wote watauawa kwa mara moja. Thumma yahbitu nabiyullah, kisha atateremka mtume Mwenyezi Mungu Isa wa ashabu na ila ardhi, katika ardhi. Fala yajiduna mawdi'an, hawatopata sehemu shibrin ya shubiri moja, wahid shibra, illa malaahu zahmuhum wa natnuhum, ila isipokuwa imejaa mafuta ya hawa Yajuj wa Majuj, wa natnuhum, na uvundo wao, jaa dunia nzima, huwezi kwenda. Fayarghabu nabiyullah, akaomba mtume wa Mwenyezi Mungu Isa washabahu na masahaba wake ila Allah, Mwenyezi Mungu, fayursilu alaihim tayran, Mwenyezi Mungu atawaletea ndege kaanaqil bukhti, inaofanana na nundu za ngamia, ndege waletwa Allah. Fatahmiluhum, waanze kuwadondoa moja moja, watukue. Ndege anakuja anatukua Yajuj wa Majuj moja, na mwingine atakuja. Fatahmiluhum, inawabeba. Fatatruhum, itakwenda kuwatupa haithu shaa Allah, pale anapotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia namna gani mambo yaliyotokea. Jambo la kwanza ni kwamba itatokea moto, itatokea moto kama alisema kwamba katika zile saa haitosimama mpaka ionekane alama 10 kabla Dajjali, na vile vile moshi kubwa sana, mnyama kuchomoza jua pale inapotua, kujitokeza Isa bin Maryam, kujitokeza Yajuj wa Majuj, mambo mengi tu, na mfano wa kupatikana kushikwa jua mara tatu, na ule moto utakaotokea upande wa Yemen itakaofukuza watu, moto utatokea basi kutoka Yemen, watu wanafuliwa, itakuja basi itawafukuza kuanzia asubuhi mpaka usiku, watu wanalala. Asubuhi inawaraukia, inawafukuza. Sasa inawafukuza watu kutoka pembe zima, pembe kila pembe ya dunia hii inawafukuza mpaka inawapeleka wapi? Ardhul mahshari wal manshar, ambayo ni wapi? Ni Sham, Palestine. Ndio tutakwenda kukusanywa kule sote sisi. Kufa utakako, ni karibu au ni mbali, khiari yako, bora ni miguu tuwe nayo. Bila shaka utakwenda mbio, mbio ya nyika kuanzia huko utakapofufuliwa mpaka huko utakapofikia. Ndio Mtume Musa alayhi salam Akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampeleke karibu na nini? Baitul Maqdis, sio biramyati alhajar, awe karibu nayo kama mtupo wa jiwe hivi pa, ili akifuliwa tu aende mbio mara moja, akifika pale hajachoka. Lakini ya wailak, mimi na wewe ambao tutakufa Mombasa au pengine huko mbele huko Tanzania au Afrika Kusini, hapo ndo kuna matatizo makubwa sana. Jambo lingine ambalo kuteremka Isa bin Maryam, na yeye ndiye atakayemua Dajjal kama tulivyopitia. Na Dajjal ni hayawani, mnyama, kiumbe mmoja ambaye ni hatari sana, hatari sana. Mwenyezi Mungu atamletea ufunuo na wahi Isa ya kwamba sasa ujue ya kwamba mimi na waja wangu nitawapa nafasi sasa. Mara nyingi sana ulikuwa katika dhiki na nini, imewekewa ukuta, hawezi kutoka, lakini sasa nawaachilia hao sasa. Na Mwenyezi Mungu anampa onyo sasa Mtume Isa ya kwamba hawa viumbe hawawezekani, huwezi kuwakabili wewe kwa tabia yao walionayo. Kwa hivyo wewe fanya hivi, wewe jitenge, uende ukajihifadhi pahali fulani. Hapa pana mafunzo makubwa sana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanadamu apate funzo. Kwa Mwenyezi Mungu anamwambia Isa alayhi salam maneno kama haja mimi na wewe maskini wa Mungu, na vile watakapojitokeza hawa wanyama Yajuju wa Majuj kila sehemu, kila sehemu taviringa huu ulimwengu na ule ukafiri wao watakaofanya, wampita kila sehemu mpaka wafike Jabalul Khamri huko, wa Jabalu Baitul Maqdis, jabali huko Baitul Maqdis, wasema tumeua kila kitu sasa waliokuwa katika ardhi, twendeni tuwaua watu walio mbinguni huko. Kila kufru, hawatakuona kiumbe kingine katika hii ardhi. Sasa wakapewa akili na ufahamu wa kwamba je, sasa hii mishale achilieni kupiga juu sasa, kila anayeachilia yarudi na damu, yani kama mmeua yale mliyotaka yawa mkweli, maua mko ardhini, maua watu wa mbinguni. Wakatoka kule wakaelekea sasa upande ambao waitwa Rasu Thaur, ambayo sehemu kama ile mtu kumiliki kitu kidogo katika maisha ya dunia, mnyama moja tu akamiliki ng'ombe moja tu au mbuzi moja ni bora kuliko kumiliki pesa dinar 100 leo. Yani itakuwa ni bora kuliko leo mtu kumiliki nini? Kichwa kimoja cha hayawani, awe ni mbuzi au nani. Na tamwomba Mwenyezi Mungu Isa alayhi salam, Mwenyezi Mungu awalete baada ya kuwa wamekuja wameua, na wao pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewamalizia wakafa wote. Kaletwa ndege kama wale ambao wanawanyakua, kila anapochukua hayawani mmoja enda naye Yajuju mmoja enda naye mpaka huko, anamtupa anarudi tena mpaka ardhi ikasafika kabisa. Wa khuruju dabba, kutoka mnyama, atajitokeza mnyama azungumza kama watu. Watu wameswali, wanaswali hapa katika msikiti, wapiga safa, anawapiga mstari, huyu hayumo, huyu kafiri, huyu. Wewe ukiamka pale, ukimaliza sala salamu alaykum, ushajulikana wewe ni nani. Mnyama yosema, useme mbona hawa leo hawasemi, wale watakuwa na ulimi sampuli gani? Hayo si yako, mwachie Mungu, kazi ya Mungu. Khuruju daba, la nne ni kujitokeza huyu mnyama. Adabatu lughatan, mnyama katika lugha, kullu madabba ala ardhi, na kila kitu kinachotambaa katika ardhi, dabba. Walmuradu biha, na matakwa hapa huna adaba, mnyama huyu, alati yukhrijuha Allahu, ambaye Mwenyezi Mungu atamtoa na qurba qiyami saa, karibu na kusimama kiyama. Mnyama huyu ndio tunakusudia, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ndio atakayemtoa.
Wa khurujuha thabitun, wa khurujuha thabitun, na kujitokeza kwake mnyama huyu imethibiti, ni hakika na ni kweli. Bilqur'ani wa sunna, katika Qur'ani na sunna, katika Qur'ani na sunna. Huyu mnyama atajitokeza na atafanya mambo ya ajabu sana, na waja watashangaa. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idha waqa'a alqawlu alayhi, na inapothibiti neno juu yao, akhrajna lahum dabba, tutawatolea mnyama min al-ardi, kutokamana na ardhini, tukallimuhum, itakayozungumza na wao. Asema anna nnasa, kwamba watu kanu, walikuwa biayatina, aya zetu, la yuqinuna, hawana yaqini nazo. Wasema kuamini lakini hakuna yaqini. Wanatamka tamko la la ilaha illallah, hawana yaqini. Wameipunguza sharti katika sharti ya la shurutu la ilaha illallah. Kwa hiyo watu kama hawa ni lazima huyu mnyama azungumze nao na wajue kwamba ni hawa, atie alama kwamba ni watu wamekosa yaqini. Kwa hiyo imani yao ilikuwa si imani kamili, ni imani pungufu. Waqala Nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sema innaha lan taquma as-saa, hakika haitosimama kiyama, hata tarau qablaha 10 ayat, mpaka muone kabla ya kiyama alama 10. Wa dhakara minha dabba, katika zile alama 10 akataja miongoni mwake mnyama huyo. Rawahu Muslim, ma Muslim apokea hadithi kama hiyo. Walaysa fil Qur'ani was sunnah, hakuna katika Qur'ani tukufu wala katika sunna iliyo sahihi ma yadullu ala makani khuruji hadhi dab, kitu inayotuonyesha sehemu atakayojitokezea mnyama huyu, atatoka huko Afrika, Asia, Europe, kuna najua hakuna dalili iliyopokewa katika Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au sunna ya Mtume iliyo sahihi ya kutuambia kwamba mnyama huyo atatoka pengine Somalia au Yemen au Uganda au Tanzania. Hakuna, hakuna. Wasifatuha, na sifa ya huyu mnyama, inma waradat fi dhalika, hakika imekuja katika sifa hizo, fi dhalika ahadith, zimekuja hadithi nyingi fi sihhatiha nadhar, katika kusihi kwake pale maangalizi, yani si sahihi hadithi hizo. Na sifa za huyu mnyama zimekuja kutokamana na hadithi ambazo yani sifa yake ni hivi na hivi na hivi na hivi. Hadithi hizo zinazoeleza sifa ya mnyama huyo si sahihi. Wa dhahiru alqur'ani innaha dabatun tundhiru nnas, lakini ukisoma Qur'ani dhahiri yako utaona ni mnyama anawaonya watu, atawaonya watu biqurbi aladhabi, kwamba jamani adhabu imekaribia, walhalaki, na kuangamizwa imekaribia. Wallahu aalam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anajua. Lakini utaona katika baadhi ya vitabu kwamba sifa huyu mnyama watu wanataja sifa zake ni kadha na kadha. Walimwona lini? Walipata wapi hizo sifa? Kwa hizo hadithi ambazo za urongo. Na hizi Israiliati zilizojaa katika vitabu ndio vinakuja vinavuruga ufahamu wa baadhi ya Waislamu. Maana Muislamu kila kilichoandikwa kabla yake qala Rasulullah kwake ni hadithi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam basi ni hadithi. Siku moja tulikuwa tumsikiza shekhe fulani wa Tanzania anashindana na wanafunzi wake kwa Jamia Islamia, wao wanamchapa shekhe, wanamrudi na yeye anawarudi.
Hapa Tanga hapa, usiende mbali. Sheikh amekufa Allah yarhamu. Sasa yule akamwambia, wewe hadithi zote unazotumia ni dhaifu. Akaambia hainihusu kwa ni dhaifu si dhaifu, bora tu iandikwe qala Rasulullah sallallahu mwanzo basi. Mimi kwangu ni hadithi. Ni dhaifu ni si dhaifu mtajua wenyewe. Hayo mtajua wenyewe. Kwa hivyo wataka tu ambiwe kwamba ni hadithi ya Mtume basi. Sasa zile sifa umetaja katika hizo hadithi maudhu na dhaifu ambayo haiegemeki. Tano, tuluu shamsi min magharibiha, kuchomoza jua kulekin ambapo inatua jua. Tuluu shamsi min magharibiha thabit, vile vile imethibiti tena bil kitabi wa sunna, kwa Qur'ani na sunna. Yauma yati ba'du ayati rabbik, siku itakapokuwa inakuja baadhi za alama na aya na muujiza ya mlezi wako, basi kwa kiyama hiyo, la yanfa'u nafsan imanuha, hainufaishi nafsi kuamini kwake siku hiyo. Kama leo ndo naamini mimi, tangu hapo alikuwa kafiri, waona alama za kiyama ndo anza kuamini. Nafsi ambayo kwamba lam takun, haikuwa amanat imaini min qablu, kabla ya hapo, kabla zile kuanza aya zile na alama za kiyama. Au ikawa ile nafsi kasabat, imechuma fi imaniha, katika kuamini kwake, khairan khair. Wewe unkae waangarisha macho alama ya kiyama nkuja sasa ndo nataka kutenda khairi, wapi? Taakhart, umechelewa tena sana sana. Kwa hiyo takana wakati ni huu, huwezi kujua kiyama kitasimama lini, na alama zinaonekana, na sitosema kwamba ile alama 10 aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam inatokea haraka sana, pa mara moja tu inamalizika. Sasa hujui itaanza lini, hujui hizo alama zitaanza lini. Kwa hivyo ni wajibu mtu afanye bidii kabla ya kusimama kiyama, afanye amali njema na ate ushindani usiokuwa na maana. Walmuradu bidhalika, matakwa hilo ni nini? Kuwa tuluu shamsi min magharibiha, ni jua pale inapochomoza magharibi kule, basi nafsi yote ambayo kwamba haikuamini kabla ya hapo, imani yake haikubaliwi. Na nafsi yote ambayo kwamba haikuchuma amali njema kabla ya hapo, hata ikachuma baada ya hapo haikubaliwi. Na kwa hivyo kuna wakati maalum muhaddad ambayo mtu anafanya wema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlipa wema kwa wema. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Naam, la taqumu saa, tumalize hivyo. La, qala Nabii sallallahu alayhi wasallam la taqumu saa, kiyama hakisimami hata tatlua ash-shamsu min maghribiha, mpaka jua lichomoze kule inakotua. Fa idha tala'at, itakapo kuchomoza, waraaha nnasu, watu wakaiona kwamba imechomoza huko, amanu, wataamini, ajmauna, wote. Wadhalika, na hilo, hina qala, ni wakati ambao kwa Mwenyezi Mungu asema la yanfa'u nafsan imanuha, nafsi yote imani yake haitomnufaisha. Lam takun amanat min qablu, nafsi kama ile ikawa haikuamini kabla ya jua kuchomoza huko, au kasabata, au ikawa nafsi kama ile imeichuma fi imaniha, katika kuamini kwake, khairan khair. Sasa huwezi ukachuma tena khairi sasa, wala useme tena sasa nitaamini, na kabla hapo hujaamini, itakuwa ni mwisho wa kukubaliwa tauba ya mja na amali zake. Itakuwa hapo. Nafikiri hapo tumefikia mwisho, sio?